Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina la Allah tunaanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake, pia sala na salamu ziwaendee ali zake, masahaba wake na Waislamu watakaomfuata hadi kitakaposimama kiyama, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao ambao watakaomfuata mtume kwa wema. Darsa la 9 tukimzungumzia Mariamu na mwanaye Isa alayhi salam, kama jinsi Uislamu ulivyoweza kufundisha kupitia mafundisho ya Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake. Kumjua Isa na kumjua mama yake ni kujua Uislamu. Kumjua Isa kuhusu utume wake, habari zake, ni kujua mafundisho ambayo Mungu alitaka tuweze kuyajua. Mungu alitufahamisha kuhusu kuzaliwa kwa mama yake na Isa, mtoto huyo aliozaliwa yeye mwenyewe alivyoweza kulelewa, kukua kwake, mpaka alivyoweza kubashiriwa kuweza kumpata na yeye mtoto ambaye asokuwa na baba. Kwa hiyo Mungu alitaka tuweze kuzijua habari hizi, na Mungu vile vile aitaka tuweze kujua kuhusu sheria ambayo aliyoweza kumpa Isa ya kuongoza Banu Israili. Pia Mungu alitaka tuweze kujua kuhusu bishara ambayo Isa aliyoweza kuipa Banu Israili kuhusu yule ambaye atakayekuja baadaye kuwa mtume wa Mungu. Kwa hiyo tunapomzungumzia Isa na tunapomzungumzia mama yake, tunapozungumzia kuhusu kuzaliwa kwake, tunazungumzia Uislamu na tunazungumzia kuhusu uhakika wa kile ambacho Mungu alitaka tuweze kukijua, kinyume na kile ambacho watu wanazoea kufundishwa kila siku kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, huyu amekufa kwenye msalaba kwa ajili ya dhambi zetu, huyu ni kadha wa kadha. Hapana, Mungu alitaka kutufahamisha habari za ukweli na akaziweka ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ni juu ya kila Muislamu kuweza kuyasoma maisha ya Nabiullahi Isa alayhi salam ili aweze kujua ukweli wa kuhusu jambo hilo pindi anapompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ajue ya kwamba hayo ni mafundisho ya Isa kwa Banu Israili, akiwaambia waweze kumwabudu Mungu wa pekee ambaye yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi. Tukiendelea kuanzia pale ambapo tulipoishia, tulizungumza ya kwamba hili jambo la Isa kuweza kuzaliwa au Mariamu kuweza kunasa mimba na kuweza kumzaa Isa na Isa kuweza kufikisha dawa kwa Banu Israili, kuna mambo takriban 8 kuanzia kwenye bishara mpaka pale ambapo Isa alianza kulitoa neno au tamko lake la mwanzo na kuambia Banu Israili hali ya kwamba akiwa mtoto mchanga amezaliwa leo na leo leo anazungumza, pindi mama yake alipozungumza ya kwamba yeye ni mwenye kuwa katika kujizuia kuzungumza na watu, wazungumze na mtoto mchanga. Banu Israili waliposhangaa, Isa akazungumza akiwa ni mtoto mchanga mdogo kuambia yale ambayo amemleta hapa ulimwenguni. Lakini hatutafikia huko kote, tuko kwenye al-intibadhul awwal, pindi Mariamu alipojitenga na watu ambao amezoea kukaa nao, ndugu zake au wale ambao aliokuwa akishirikiana nao katika mambo. Mariamu alayha salam, kama jinsi Qur'ani inavyotufahamisha inasema, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, kumbuka katika kitabu ambacho kinachohusu mambo ya Mariamu, Pindi Mariamu alipojitenga na watu wake kuelekea sehemu ya mashariki. Fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Alijitenga mbali na watu akakaa sehemu ya mashariki, lakini huko ambako alikokaa aliweka kiziwizi ambacho kinachoweza kumfanya aweze kuonana na watu. Tukamtumia roho wetu ambaye alikuja kwa sura ya kibinadamu, binadamu ambaye aliyekamilika, basharan sawiya. Ukitizama haya mazungumzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotufahamisha kuhusu tukio hili, unakutana ya kwamba Mariamu amekwenda sehemu ambayo ni imeitwa kwamba ni sharqiya, makanan sharqiyan, na hii sehemu imetajwa baada ya kutaja neno intabadhat, ay minan nabdhi ashai'i anhu ay abadahu, maana yake kutenga mbali au kujitenga mbali. Fakaannaha unsaha laisa bil ahli, kama kwamba yeye anapotaka kuburudika ni kuwa mbali. Walakinna unsaha kana birabbil ahli, yeye anaburudika pindi anapokuwa katika upweke yeye mwenyewe na Mungu ambaye aliyeumba vitu, Mungu ambaye aliyeumba watu. Kwa hiyo Mariamu kuburudika kwake ni pindi ambapo anapofanya ibada akiwa katika sehemu ambayo hakuna yoyote anayembuguzi. Kwa hiyo Mariamu akafanya nini? Intabadhat min ahliha, alijitenga mbali na watu. Na hii watu si kila mtu. Mungu amezungumza ahliha, maana yake wale watu waliokuwa karibu naye. Alikwenda akawaacha, akafanya hijabu, ai kiziwizi ambacho kinachomziwia kuonana na watu, kama jinsi watu wanaweza wakatoka akenda milimani akawa sehemu ambayo hakuna mtu mwingine ambaye aliyekuwa pale isipokuwa yuko yeye pale anazungumza na Mola wake, kama jinsi Mtume Muhammadi sala na salamu ziwe juu yake alikuwa akifanya kabla hajapewa utume. Alikuwa akitoka katika mji wa Makka anakwenda mpaka kwenye jangwa, mpaka kwenye kave fulani, anatulia kule. Kazi yake ni kufikiria kuhusu mbingu na ardhi, kufikiria ukubwa wa yule ambaye aliyeweza kufanya vitu hivi viweze kupatikana na mengineyo ambayo yanayohusu huyu ulimwengu. Kwa hiyo alikuwa na ibada ya kufikiria, ibada ya kuwa mbali na watu kwa muda kadhaa kabla hajapewa utume. Na Mariamu hapa tunaambiwa ya kwamba na yeye anafanya nini? Anafanya jambo la kujitenga mbali na watu ili aweze kuwa katika kuzungumza na Mola wake akiwa katika upweke. Intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba, alikwenda sehemu ya mashariki na akaweka kiziwizi ambacho kinachomziwia kuweza kuwasiliana na watu. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba Mariamu anapenda kufanya ibada, na ibada hii anapenda kuifanya sehemu ambapo akiwa katika upweke. Hili ni jambo lililokuwa lizuri, na ndiye maana kuna wakati katika nyakati za kufanya ibada zetu tunajitenga mbali na watu, tunakwenda msikitini kufanya ibada ambayo inaitwa itikaf, kwa maana ya kwamba tunakaa ile sehemu kwa ajili ya kufanya ibada pekee. Tumeacha mke nyumbani, tumeacha watoto nyumbani, kazi ambazo tunazozifanya kila siku tumejiepusha nazo, tumekwenda msikitini kukaa siku nzima, wiki nzima, wengine mwezi mzima, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hususan katika siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wana kawaida ya kufanya ibada ya itikafu, kwa maana wanaacha nyumba zao wanahamia msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikitini kazi yao ni kusali, msikitini kazi yao ni kusoma Qur'ani, msikitini kazi yao ni kufanya dhikri na mengineyo ambayo yanayoambatana na kiibada. Kwa hiyo Mariamu na yeye alijitenga mbali na watu ili kuweza kuzifanya ibada zake akiwa mwenyewe katika utulivu. Lakini sasa, limadha makanan sharqia, kwa nini sehemu ya sharqi isiwe gharbu au shamali? Kwa nini Mungu ametufahamisha ya kwamba Mariamu alikwenda sehemu ambayo ni mashariki? Ukitizama hali ya Banu Israili, walikuwa na kawaida ya kutafaadi na jua, kwa sababu jua linachomoza kutoka mashariki na jua linakuja na nuru, na nuru ni jambo ambalo tunalihitaji katika maisha yetu, sawasawa iwe ni nuru ya jua kwa sababu ya kuweza kuona, au nuru ya uongofu kwa sababu ya kuwa katika njia ya mustari ambao ulionyoka. Kwa hiyo katika moja mwa hikma ambazo zinazotuonesha ya kwamba Mariamu alikwenda upande wa mashariki ni kwa sababu jua linachomozea upande wa mashariki na linaleta mwanga, kama jinsi binadamu anahitaji nuru kutoka kwa Mola wake ya kumuongoza kupata uongofu ambao utakaomuonesha hiki ndicho kizuri uweze kukifanya na hiki ni kibaya uweze kukiacha. Vile vile mwanadamu anahitaji nuru ambayo ni ya jua inayomwangazia katika mambo yake anayoyafanya katika maisha yake ya kidunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu ndani ya Qur'an akisema, Allahu nuru samawati wal ardi, Mungu ndiye nuru ya mbingu na ardhi. Nurun ala nur, Mungu ni nuru ambayo iliyokuwa juu ya nuru. Kwa hiyo nuru samai alladhi yanzilu bilwahyi lihidayati nnasi, Mungu anatuletea nuru ambayo inayoteremka kwa wahi ili kuweza kuwaongoza watu. Anamteremsha Jibrili akiwa na ujumbe wa kuwaletea watu. Hii ni nuru ambayo inayokuja kuambia hiki ni kibaya, jiepusheni nacho; hiki ni kizuri, kifanyeni; hiki mkikifanya kitakupelekeni peponi; hiki mkikifanya kuweni hange, mnaweza mkaingia motoni. Kwa hiyo hii yote inayoteremka ni nuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya mwongozo, kama jinsi anavyotupa nuru ya mwezi, anatupa nuru ya jua, anatupa nuru ya nyota. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa nuru ya uongofu ambao unaotufanya tuweze kukaa katika maisha ya dunia kwa wema na akhera tuweze kuishi kwa wema, kwa sababu tukifata uongofu ambao unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa katika nuru ambayo isiyokuwa na kifano, kwa maana tutakuwa katika uongofu na siku ya Kiyama tutakuwa ni wenye kuneemeka huko peponi. Kwa hiyo Mariamu alifanya nini? Fatakhadhat min dunihim hijaba, aliweza kukichukua kiziwizi baina yake na watu. Kiziwizi cha aina ipi? Alhijabu fil aya jaa bisighati tankir. Hii hijabu katika hii aya imekuja kwa nakira. Wa hadha lahu dalala at-ta'mim alhijabi ala alihtimal, na hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba hijabu ambayo iliyokusudiwa si hijabu ya aina moja, inaweza kuwa kila hijabu ambayo inayokusudiwa. Faqad yakunu hijaban wadu'atuhu min qumash, inaweza kuwa kiziwizi ni kitambaa ambacho aishoweza kuweka ili asiwezi kuonana na watu. Waqad yakunu sitran ra'atuhu fahtajabat bihi, au ni sitara ambayo ameona akaiweka ili aweze kujizuia na watu. Ka an yakuna haitan au jabalan au shay'an min hadha sabili, mfano ukuta ambao unaofanya asiwezi kuonana na watu, au mlima ambao unaofanya asiwezi kuonana na watu, au chochote ambacho kinachomziwia yeye kujumuika na watu wengine. Kwa hiyo hili neno hijabu linaweza kuwa jambo lolote lile ambalo amelikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambalo limemtenganisha Mariamu na watu wengine, akawa katika upweke ambao umetulia. Kwa hiyo Mariamu alikuwa sehemu hiyo, kazi yake ni kufanya nini? Ni kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake ni kufanya nini? Ni kuweza kuifanya ibada ya kumpwekesha Mungu ambaye ni muumbaji wa mbingu na ardhi na vile apatikana ndani yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akamtuma Roho Mtakatifu, naye ni nani? Ni Jibrili alayhi salam, ili aje kumbashiria kwamba atampata mtoto na huyo mtoto atakuwa ni rehma kwa walimwengu. Ruhul Qudusi yuhawiru sayyidata al-Azra. Roho Mtakatifu anashuka kwa Mariamu na huku anafanya naye mazungumzo. Haya mazungumzo yaliyokuwa baina ya Mariam na Roho Mtakatifu ni mazungumzo ya kuhusu nini? Ni mazungumzo ambayo yanayoambatana na ujumbe ambao uliokuja kutoka kwa Mungu. Mungu anataka aweze kulifanya jambo katika mwili wa Mariam, na hili jambo linaletwa na mjumbe rasmi ambaye anakuja kuweza kumfahamisha jambo hilo. Huyu bwana ambaye aliyedhihirika mbele ya Mariamu, Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, fatamathala laha basharan sawiya. Malaika aliposhuka kwa Mariam alikuja katika umbile la kibinadamu ambaye amekamilika, binadamu ambaye asiyekuwa na dosari, fi ghayati min rawati wal jamali, uzuri wa hali ya juu. Qad insajamat a'dha'uhu wa tanasaqat ala ajmal ma yakunu albashar, ukitizama viungo vyake vyote vimekamilika, uzuri wake uko kwenye top. Wa huna dhahara adhimu ifati Maryam alayha salamu wa taqwaha, na hapa ndipo ulidhihirika uchamungu wa Maryam. Kwa nini? Kwa sababu licha ya huyu bwana ambaye amedhihirika mbele yake akiwa katika uzuri wa hali ya juu, hakuweza kutetereka, hakuweza kutamaniwa, hakumfanya Mariamu ahisi ya kwamba huyu kijana nimempenda. Fa innaha lamma ra'at hadha aljamal walkamal lam taqta yadayha au ya'khudhu ballaha wa yashara fuadaha wa anna laha. Maryam alipomuona Jibrili akiwa katika sura ya kibinadamu, hakuutisha moyo wake kwa kusema kwamba huyu kijana nimempenda, au akili ya Mariamu haikusumbuka. Na vipi anaweza kusumbuka? Wa qalbuha mashghulu qurban wa rubbuha ma'khudhu salafan wa atifatuha tansahu min jawanibiha hubbu man yastahiqu alhubba wahdahu subhana. Mariamu hakutetereka kwa kumuona kijana ambaye amependeza, kwa sababu tayari akili yake imefungamana na Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi. Moyo wake unampenda Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi. Kila kitu ambacho kinachoambatana na Mariamu amekiambatanisha na yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi na vinavyopatikana ndani yake. Kwa hiyo hakusumbuka au kusumbuliwa na kijana huyu ambaye aliyekuwa mbele yake, kwa sababu tayari yeye moyo wake umejaa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat, Maryamu alisema kumwambia Jibril, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ninajilinda kwa Mungu mwingi wa huruma zidi yako ikiwa wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza alilolifanya ni kujilinda Mungu kwa kusema ya kwamba ikiwa wewe kabisa ni mcha Mungu, epukana na mimi, kwa sababu mimi sina haja na wewe, mimi sina haja na mwanaume, mimi siwezi kufanya mabaya. Kwa hiyo huyu ambaye amedhihirika katika hali ya ujana akiwa ni mzuri, anaambiwa ya kwamba wewe nenda huko huko ambako ulikotoka, mimi sikuhitaji kwa sababu sihitaji mwanaume. Lakini yule bwana ambaye amedhihirika alisema kumwambia Mariamu, innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, usiwe na wasiwasi, mimi sikuja kwa sababu ya hayo ambayo umeyafikiria, sikuja kama binadamu, bali mimi ni mjumbe ambaye nimetumwa kutoka kwa Mola wako ili nikupe ujumbe wa kwamba utapata mtoto, hiba ya mtoto mwema. Kwa hiyo Jibrili ambaye amedhihirika mbele yake katika sura kamilifu, uzuri wa hali ya juu, anamwambia kwamba mimi si binadamu, mimi nimetumwa na yule ambaye aliumba mbingu na ardhi, yule ambaye aliyekuumba wewe, ili nikubashirie kwamba umepewa zawadi ya kumpata mtoto. Kwa hiyo Mungu anazungumza ya kwamba amefanya hiba, na hiba ni kitu ambacho unachompa mtu bila yeye kufanya majuhudi, kama jinsi unavotoka kazini unampitulia mtoto wako kitu ambacho unaona kwamba kitamfurahisha, ukifika unampa, hauhitaji malipo kutoka kwa yule mtoto, na yeye labda alikuwa hategemei kwamba hicho kitu utakileta. Kwa hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Mariamu hiba, na hiba ambayo aliyompa ni mtoto ambaye asiyekuwa na baba, naye ni nani? Ni Isa mwana wa Mariam. Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Roho Mtakatifu ili aweze kuuleta ujumbe kwa Mariam, na ujumbe unahusu hiba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayo mzawadia Mariamu, nayo ni kumpata mtoto asokuwa na baba. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua malaika ambaye ndiye kiongozi wa malaika, ndo akawa mjumbe ambaye anapelekwa kwa Mariam. Hii vile vile ni heshima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia Mariam. Huyu ambaye aliyetumwa anaitwa Mwenyezi Mungu alizungumza ya kwamba ruhuna, anayekusudiwa hapa ni Jibrili, Roho Mtakatifu ndiye ametumwa. Wa idafatu Jibril ila Allah kaulihi ruhina, pindi Mungu alipozungumza kwamba alituma roho yake, tumetuma roho yetu kwa Mariamu, ni kuonesha ya kwamba Jibrili amepewa cheo cha idafati ila Allah, kwamba ameweza kuegamizwa kwamba ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amemfanyia taadhimu na takrimu, na amemsifu Jibrili kwamba ni ruhun liannahu yanzilu bilwahyi ala anbiya'illahi wa rusulihi, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu kazi yake ni kupeleka wahyi kwa mitume. Wa hadha alwahyu almutadamminu shari'ata Allahi wa ahkamahu, huyu wahi ambao huwa anaupeleka Jibrili kwa mitume unaambatana na sheria ambayo Mungu anataka iweze kutekelezwa katika ardhi. Fihi hayatu arwahi almu'minin, katika ujumbe huo kuna uhai mzuri wa roho za waaminifu. Fakalamu llahi ruhu yuhyi bihi llahu alquluba wal arwah, maneno ya Allah yanapowaendea waja ni maneno ambayo yanawapa uhai. Wa hamilu hadhihi ruh Huwa ruhullahi Jibrili alayhi salam, na huyo ambaye anayeteremka na roho hiyo, wahi huo ni nani? Ni Roho Mtakatifu ambaye kwa jina anaitwa Jibril, malaika Gabriel. Laqad ta'awadhat Maryamu birrahmani lianna Jibrila ataha mutamathilan fi surati bashari fatamathala laha basharan sawiya. Huko mwanzo tumezungumza kwamba Mariamu alijilinda kwa Allah mwingi wa huruma kwa sababu Jibrili amedhihirika kama mwanaume mbele yake, na yeye amekwenda sehemu ambayo hataki kuonana na watu, na vile vile yeye si katika wafanya mabaya. Kwa hiyo ikiwa huyu ambaye amekuja kwa lengo la ubaya, basi Mariamu amejilinda kwa Mungu mwingi wa huruma ili aweze kumlinda na ubaya wa hiki kiumbe ambacho kimedhihirika mbele yake. Lakini kiumbe hicho kimezungumza ya kwamba si binadamu wa kawaida, bali ni malaika ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ulama, wamesema wanazuoni, jaa tamathulu lianna Maryama laysa ladaiha malakati ru'yati almalaikati allati inda alambiyai warusul. Kwa nini Jibrili alijigeuza katika sura ya kibinadamu pindi alipokuja kwa Maryam? Ni kwa sababu Mariamu hana uwezo wa kumuona Jibrili akiwa katika sura ya kimalaika kama jinsi mitume wanao uwezo wa kumuona Jibrili akiwa katika sura ya kimalaika. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo imeweza kupelekea Jibrili anakuja katika sura ya kibinadamu. Walau dhahara bisuratihi alhaqiqa lama tamakkanat min ru'yatihi, ingekuwa Jibrili amekuja katika sura yake ya kawaida ya kimalaika, Mariamu asingeliweza kumuona, kwa sababu kumuona malaika katika umbile lake la kimalaika unahitaji kupewa uwezo wa zaidi ya uwezo ambao mwanadamu aliokuwa nao, kama uwezo ambao mitume wanapewa ili kuweza kumuona Jibrili katika sura yake ya hakika. Kwa hiyo ingekuwa Mariam amekutana na Jibrili katika sura ya kimalaika, angesikia sauti pekee, wala asingeliweza kumuona. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibrili, na alipokuja Jibrili akaja katika sura ya kibinadamu ili aweze kuonekana mbele ya Mariamu na Mariamu aweze kumsikia, waongee kwa maneno na waonane kwa sura kama jinsi alivyoweza kumuona. Na Jibrili si mara ya kwanza anajigeuza katika sura ya kibinadamu. Hata zama za Mtume sala na salamu ziwe juu yake, alikuwa na kawaida ya kuja katika sura ya kibinadamu, mpaka imethibiti katika hadithi kwamba alikuja msikitini na kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam masala yanayoambatana na imani, masala yanayoambatana na Uislamu, masala ambayo yanayoambatana na ihsani, kisha akaondoka zake. Baada ya kuondoka, Mtume akawaambia maswahaba, mnamjua huyu ambaye aliyekuwa hapa? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Akazo Mungu na mtume wake ndiye ambaye wanaojua kuhusu mtu huyo ambaye alikuwa anauliza masala. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema kuambia maswahaba, huyo ni Jibrili amekuja kuwafundisha dini yenu. Kwa maana nyingine, masala yale ambayo alikuwa ananiuliza alikuwa anajua majibu yake, lakini ameniuliza niweze kuyajibu ili nyinyi ambao mmekaa mbele yangu muweze kuijua dini yenu. Kwa hiyo alipouliza kuhusu imani, akauliza kuhusu Uislamu, na akauliza kuhusu ihsani, akauliza kuhusu siku ya Kiyama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anamjibia habari hizi, na ikawa ni katika misingi ya imani kuweza kuitumia hadithi hii ambayo Jibrili alikuja kuweza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama masala ambayo yanayoambatana imani yetu. Kwa hiyo yale ambayo yanayopatikana katika hadithi hii ni misingi ya imani. Hawezi akawa mwaminifu wa kweli au Muislamu wa kweli mpaka ayaamini yale ambayo Jibrili aliweza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mtume akampa majibu yake, ikiwemo kumwamini Mungu, kuamini siku ya Kiyama, kuamini mitume, kuamini vitabu vya Mungu na kuamini makadara, kujua ya kwamba kusali ni wajibu, kujua ya kwamba zaka ni wajibu kwa wale ambao walokuwa na mamali, kujua ya kwamba kuswaumu ni wajibu kwa wale ambao walokuwa na uwezo na hawako katika safari katika mwezi wa Ramadhani, kujua ya kwamba ukiwa ni tajiri na una uwezo wa kinguvu kufika Maka, ni lazima kwako katika maisha yako kwenda kufanya ibada ya hija. Yote haya yamekuja katika hadithi ambayo Jibrili alikuja na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo hayo, akawa ni mwenye kumjibu. Kwa hiyo Jibrili ni malaika ambaye huwa ana kawaida ya kuja kwa mitume. Kuna wakati anakuja katika sura ya kibinadamu na kuna wakati anakuja katika sura, katika umbile lake la kimalaika. Hapa kwa Mariamu pindi alipokuja, tunaona ya kwamba alikuja katika sura ya kibinadamu. Kwa hiyo katika mafundisho haya tunajifundisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuweze kuifahamu dini yetu na anataka tuifahamu vilivyo, na ndiye maana alitufundisha haya yote ambayo alitaka tuweze kuyafahamu yanayopatikana katika kitabu chake kitukufu Qur'ani. Moja katika hayo ikiwemo kuweza kumjua Mariamu na kuweza kumjua mwanaye Isa mtoto wa Mariamu, kuhusu kuzaliwa kwake, kuhusu kufikisha kwake ujumbe na kuhusu maisha yake, ili iweze kuwa miongoni mwa ile imani ambayo Muislamu analazimika kuweza kuiamini. Kama tulivyozungumza, Jibrili alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza kuhusu imani, na katika majibu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kujibu yanayoambatana na imani, mojawapo ni kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa mitume wa Allah bila shaka hauwezi ukawaamini isipokuwa umekwisha kumwamini vile vile Isa mtoto wa Mariam, kwa sababu na yeye ni katika nini? Ni katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumwamini Isa ni katika imani ya Waislamu. Kumwamini Isa kwamba ni mtume wa Mungu, si Mungu wala mtoto wa Mungu, ni katika imani ya Kiislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Kwa hiyo Isa ni kiumbe cha Mungu kama viumbe wengine, si mtoto wa Mungu kama jinsi Mungu hana mtoto mwingine. Mungu si baba wa Isa kama jinsi si baba wa yeyote katika binadamu, lakini Mungu ni muumbaji wa Isa kama jinsi alivyoweza kumuumba Adamu na akawaumba viumbe wengine katika huu ulimwengu. Kwa hiyo huu uumbaji wa Isa bila kuweza kuwa na baba ni jambo lililokuwa lepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mariamu alipozungumza ya kwamba vipi nitampata mtoto ambaye asiyekuwa na baba, alijibiwa kuambiwa kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin, hivyo ndivyo alivyosema Mola wako, hilo ni lepesi kwake. Fahadha al-amru al-khariqu alladhi la tatasawwaru Maryam wuquwahu, hili jambo ambalo lililokuwa ligumu sana, ambayo Mariamu anaona ya kwamba haliwezi kutokea, hayyinu ala Allah, ni jambo lililokuwa lepesi kwa Mungu. Ai sahlun, ni jambo ambalo halina uzito wowote, Mungu akitaka liwe na inakuwa. La yataadharu ala Allahi khalquhu wa hibatuhu laha, hili jambo haliwezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala, maadama ameamua kwamba huyu mtoto ni zawadi ambaye atakayoipeleka kwa Mariamu, ataipeleka min ghairi fahlin yankihuha, bila kuwepo bwana yoyote ambaye atakayemwingilia Mariamu Atampata mtoto. Fahuwa mutaaliqu bil amri kun. Kwa hiyo hili jambo linaambatana na amri ya Mungu inayosema kuwa na linakuwa. Ndiye maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa mwana wa Mariamu ni mfano wa Adam. Mfano wa kuumbwa Isa ni sawasawa na kuumbwa kwa Adam. Mungu alisema baada ya kuuchukua udongo na kuufinyanga finyanga, akasema kuwa, na Adamu akawa. Fa amama alqudrati allati taqulu li shay'in kun fayakun. Kwa hiyo wewe Mariam uko mbele ya yule ambaye uwezo wake unasema kitu kiwe na kinakuwa. Kullu shay'in hayyin. Kwa hiyo kila kitu mbele ya neno hili ni lepesi. Sawaun ajrat bihi sunnatul mahudatu am jarat bighairihi. Kwa hiyo hili jambo litatokea sawasawa, liwe ni katika mambo ya kawaida kutokea au si katika mambo ya kawaida kutokea, maadama Mungu anataka liweze kutokea linatokea. Kwa hiyo hili jambo si kwamba ilikuwa ni lepesi kwa Jibrili, bali ni lepesi kwa sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametaka liweze kutokea. Mungu ndiye ambaye anayelifanya jambo hili. Jibrili yeye ni mwenye kufikisha tu habari. Kwa hiyo huyu uwezo wa kuumba kwa kusema kuwa na kuwa, kuwa na kitu kinakuwa, si jambo ambalo Jibrili anafanya, bali ni jambo ambalo Mungu anafanya. Kwa hiyo Jibrili alikuwa ni mjumbe, lakini mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mungu anamuumba mtoto huyu? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, linajalahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, tunataka aweze kuwa ni aya kwa watu, alama ya kuonesha ukubwa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zaidi ya hapo, tunataka huyu mtoto aje kuwa ni rehma kwa ulimwengu. Wa kana amran maqdiya, na likawa ni jambo lenye kutimia. Kwa hiyo Mungu Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapolitaka jambo liwe linakuwa sawasawa. Jambo hilo tumelizoea katika maisha yetu ya kibinadamu au hatukulizoea, sawasawa jambo hilo tuone kwamba ni ligumu au ni lepesi, maadama Mungu ameamua liwe linakuwa. Kwa hiyo huyu mtoto amekuja kuwa ni rehma kwa Banu Israili, bali tunaweza tukasema ya kwamba amekuja kuwa ni rehma kwa walimwengu. Huyu amekuja akawa ni mtoto wa kimuujiza, amezaliwa bila kuwa na baba, amezaliwa kutoka kwa mama peke yake, lakini huyu mtoto atakuwa ni mwenye kuwalingania watu, daiyan ila Allahi fi sigharihi wa kibarihi, atawalingania watu katika udogo wake, akiwa ni mtoto mchanga, anawaambia mjueni Mungu mmoja na muabuduni Mungu mmoja, mwokopeni Mungu mmoja, wa kibarihi. Na pia vile vile katika uzee wake atawaambia watu waweze kumcha Mungu na waweze kumfata Mungu mmoja, wasimshirikishi na chochote. Kwa hiyo fi tufulatihi wa kuhulatihi, katika utoto wake akiwa mchanga anazungumza haki, na akiwa katika uzee anazungumza haki. Haki ipi? Ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ipi? Ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ipi? Ya kuepuka kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yunazihuhu ani ittikhadhi as-sahibati wal auladi washurakai wan nadharai wal addadi wa andadi. Anawaambia jiepusheni na kumfanya Mungu kwamba ana mke. Msisemeni ya kwamba fulani amezaa na Mungu, hilo Mungu hastahiki kuambiwa. Jiepusheni kusema ya kwamba Mungu amezaa watoto, Mungu hawezi kuwa na watoto. Jiepusheni kusema ya kwamba Mungu ana washirika, Mungu hawezi kuwa na washirika.
Jiepusheni kuabudu kitu kingine kisichokuwa Mungu, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho kinapaswa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa pekee. Kwa hiyo Jibrili alipokuja kuufikisha ujumbe kwa Mariamu, alimwambia kwamba atamzaa mtoto, mtoto ambaye atakayesema katika udogo na atasema katika ukubwa na atakuwa ni mwenye kuwalingania watu kunako njia ya haki. Huyu mtoto ni rehma kweli kwa ulimwengu. Ni mtoto ambaye anayekuja kuwaonesha watu haki waweze kuifata. Ni mtoto ambaye anayekuja kuwaonesha watu batili waweze kujiepusha nayo. Ni mtoto ambaye anayekuja kuwaonesha watu hii ndiyo njia ya kuelekea peponi, chukueni njia hii, na hii ndiyo njia ya kuelekea motoni, jiepusheni na njia hii. Huyu ni mtoto ambaye amekuja kuwa hiba kwa nani? Kwa Mariamu. Ni mtoto ambaye amekuja kuwa ni neema ya Allah katika haya maisha ya dunia. Fabada an awdaha Jibrilu sha'na wiladati almasihi almujiz, baada ya Jibrili kuweza kuashiria kuhusu jambo linaloambatana na kuzaliwa kwa Isa ambako si jambo la kawaida bali ni jambo la kimuujiza. Dhakara anna hadha qad intaha amruhu, alizungumza kwamba maazimio ya kufanya jambo hiyo tayari yamekwisha kuchukuliwa, hakuna sababu ya ubishi kwamba litatokea au halitotokea. Mungu tayari kisha kadiria kwamba itatokea na itatokea. Wakana amran maqdiya ay mahtuman la niqasha fihi, Mungu tayari amekwisha kukariri kwamba atafanya jambo hilo, hakuna tena ubishi, inabidi liweze kutekelezwa. Wa madha fi hukmihi wa sabaqa ilmuhu annahu kainun min Maryam, Mungu tayari kisha hukumu ya kwamba mtoto huyu atazaliwa na atakuja katika ulimwengu huu na atakuwa ni mtoto mwenye kuzaliwa kutoka kwa Maryam. Wa anna Allaha qad azama ala dhalika falaisa minhu bud, maadama Mungu tayari amekwisha kuazimia kwamba jambo hilo litatokea, inabidi liweze kutokea. Lakin kaifa, litatokea vipi? Lam yudhkar huna an dhalika shay, halikutajwa hapa namna ya kutokea. Thumma tamdu alqissatu fi mashhadi jadidi min mashahidiha fataridu hadhihi alazra'u alhaira fi mawqif akhar ashaddu haula. Lakini tukikitizama kisa hiki vile vile kinaendelea na kinaendelea kikionyesha maajabu yangine ambayo yaliyokuwa makubwa, mambo ambayo Mariamu alikutana nayo, nayo ni kuhusu nini? Nafkhatu ruhil qudusi fi sayyidati al-azra, ni kupulizwa ambako kulikofanywa na Roho Mtakatifu akipuliza katika mwili wa Mariamu. Jambo hili limetokea vipi na limefanyika vipi hadi hapo ambapo tutakutana tena ili tuweze kulizungumzia. Upuliziwaji huu ulikuwa ni upuliziwaji wa aina ipi? Je, Jibrili alipulizia katika utupu wa Mariam au alipulizia sehemu nyingine kisha ile roho ikaenda sehemu ambapo panapostahiki? Hayo yote tutayaona pale ambapo Mungu atakapotujalia kuweza kukutana tena katika darasa lijalo. Tunamwomba Mungu muweza wa kila jambo, pale ambapo ulimi unaweza kuwa umeteleza atusamehe kwa sababu ya upungufu wa kibinadamu na uchache wa elimu, na pale ambapo tumepatia tunamuomba aweze kutulipa sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji, atulipe kwa huruma wake na fadhila zake, kwa sababu ni mwingi wa huruma na mwingi wa fadhila. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.